Baba yetu, nasi watoto wako katika masaa haya matakatifu twaja mbele zako kukuabudu wewe. Pokea ibada yetu, twalika uwepo wako uwe pamoja nasi, kwa uwepo wako mwenyewe, kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlengevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii humtajirisha. Amina.
Mungu, watoto wote, yupendo, yupendo, sifu, sifu, watoto wote, Mungu ni upendo. Tunampenda, watoto wote, yupendo, yupendo, tunampenda, watoto wote, Mungu ni upendo. Tumikeni, watoto wote, yupendo, yupendo, tumikeni, watoto wote, Mungu ni upendo.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, tumeweza kutuwezesha, tumefika salama. Naomba tuwezeshe tufunge salama, tumalize salama, katika jina la Baba na Roho Mtakatifu. Amina.
Kutambuliwa na umma. Kinyume chake, walidhaniwa kuwa kikundi cha dini. Matendo 24 mstari wa 14. Hata hivyo, waliongezeka kwa idadi na kuangaza ulimwengu kwa ukweli wa Kristo aliyefufuka. Mojawapo ya masimulizi ya kuvutia zaidi ya ukarimu wa Wakristo wa kwanza ni kisa cha Pachomius. Alizaliwa mwaka wa 292 baada ya Kristo huko Thebes, Misri, katika familia ya kipagani. Kinyume na matakwa yake, aliandikishwa katika jeshi la Kirumi. Ilikuwa ni desturi ya Kirumi kuingia katika jamii na kuwalazimisha wanaume wote kutumika katika jeshi la Kirumi. Majenerali walijua kwamba askari hawa hawakuwa na mapenzi au kujitoa kabisa kwa ajili ya dola. Kwa hiyo waliishi gerezani wakati wote ambao hawakuwa katika mapambano. Lakini yeye na wafungwa wengine walianza kupokea chakula ambacho kiliingizwa kwa siri kupitia kwenye madirisha ya gerezani. Kila siku watu wa ajabu walirudi na chakula na kuwaweka huru wafungwa kutokana na njaa. Pachomius alijifunza kwamba wafadhili wake walikuwa wafuasi wa Mgalilaya aliyeitwa Yesu Kristo. Alipoachiliwa huru, aliwatafuta Wakristo waliomfundisha kuhusu Yesu na upendo wake. Kisha akawa Mkristo na kubatizwa mwaka wa 314 baada ya Kristo. Maisha ya starehe bila majukumu au kujitoa. Hata hivyo, ni wale tu wanaoamua kuhatarisha maisha wanaweza kuitwa Wakristo kweli. Mtazamo wa kujitoa pekee ndio unaotoa nafasi ya kukuza imani ya kweli, kutambua kazi ya Mungu na kushuhudia miujiza. Ni kwa aina hii ya maisha ambayo Mungu anatuita leo. Wito Je, utaonesha badiliko? Je, utahusika kikamilifu? Kamwe hutatazama nyuma au kujuta ikiwa unajihusisha kwa dhati katika kazi ya wokovu. Kuishi maisha wakilenga katika matakwa binafsi, wakati fulani maishani mwao watatambua kwamba ubinafsi na tamaa zimefanya maisha yao yasiwe na maana. Leo unapaswa uamue kuonesha ulimwengu kwamba ukarimu na utu bado ni sifa bainishi za Ukristo wa kweli. Amina.
Ile atakapokuja, nitamwona Eliya, nitamwona Enoko, nitamwona naye Musa, siku ile atakapokuja. Enendeni ulimwengu wote, mkaihubiri Injili, ili Bwana atakapokuja tumlaki Yesu Mwokozi. Enendeni ulimwengu wote, mkaihubiri Injili, ili Bwana atakapokuja tumlaki Yesu Mwokozi. Tutamwona Eliya, tutamwona Enoko, tutamwona naye Musa, siku ile atakapokuja. Tutamwona Debora, tutamwona Miriamu, tutamwona naye Esta, siku ile atakapokuja.
Patrick Msafiri, nimeleta fungu kuu. Amina.
Kwa majina naitwa Samuel Oferi Longo, nimeleta somo la sadaka.
Kwa majina naitwa Julius Charles, ni mwenyekiti wenu wa leo. Amina. Na huyu hapa ndiye mhubiri wetu wa leo.
Alijuaye sikitiko, tumepata rafiki mwema, huyu ni Yesu Mwokozi wetu. Yeye ndiye faraja yetu, alijuaye sikitiko, ajuaye kutupigania, atupaye sisi mkate, ajuaye kutufariji.
Kwenye vita, kwenye njaa, kwenye vifo,
Huyu ni Yesu rafiki mwema, ajuaye kutupigania, atupaye sisi mkate,
kwenye vita, kwenye njaa, kwenye vifo.
ajuaye kutufariji. Huyu ni Yesu rafiki mwema. Kwenye matatizo mpendwa, muite Yesu rafiki mwema. Yeye atakubembeleza, utalipata farijiko.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, maandiko yanasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Naomba nirudie tena hili fungu. Nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Tuombe. Kristo Yesu, rafiki mwema, asante tena kwa mchana wa leo.
Tunalika uwepo wako katika ibada hii kwa jina lako Kristo Yesu. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Nataka niwaambie kwanza wazazi, watoto tunaowapata tunapata kutoka kwa Bwana, si matokeo ya juhudi za baba na mama eti zikazalisha mtoto bila Mungu kuingilia kati. Jambo la kwanza, watoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna kitu hapa kinatajwa, Adamu akamjua Hawa mkewe. Mara nyingi, mara kadhaa katika maandiko matakatifu tumesoma na kuambiwa fulani bini fulani akamjua fulani bini fulani, na huyu aliyejuliwa akapata mimba akazaa mtoto. Lina maana gani hili neno kumjua? Biblia inasema lilipotendwa akatokea mtoto anaitwa Kaini. Yaani ni yale mahusiano ya karibu ya baba na mama ambayo wanakuwa nayo katika sehemu yao ya faragha. Nataka niwaambie waumini wa kanisa la Baruti, neno langu ni moja tu, yale mahusiano ya karibu, yale mahusiano ya ndani ambayo baba na mama wanakuwa nayo katika faragha yao, ndiyo ambayo tunaitwa sisi waumini wa kanisa la Kristo la mwisho. Kristo anatamani tuwe na hayo mahusiano na yeye. Bwana asifiwe. Yaani yale mahusiano ya karibu, yale mahusiano ya ndani, yale mahusiano jue wewe. Bwana asifiwe. Na uzima wa milele ndio huu upi? Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni matokeo ya kumjua Mungu wa kweli, Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Naam, nataka niseme uzima wa milele upo katika kuwa na mahusiano ya karibu, kuwa na mahusiano ya dhati, kuwa na mahusiano ya kina na huyu Mungu ambaye tumemuomba. Ndiye Baba yetu muumbaji, ndiye mkombozi wetu. Ziko nyakati wapendwa, katika kanisa la Baruti tumekuwa tuna uzoefu wa juu juu, Mungu tunao, lakini ndani kabisa hatujafikia hivyo viwango. Nataka niwaambie ni kupitia maandiko matakatifu, neno lake linaweza kutufanya kukuza mizizi yetu chini, kuchimbisha mizizi yetu ya kiroho chini ya kumjua yeye. Unapata muda kiasi gani kulisoma neno takatifu? Lakini pia ni kupitia maombi. Ziko nyakati tumekuwa wavivu, magoti yamekuwa mazito, hatuna wepesi katika maombi, na ndizo ambazo zingetusaidia kukuza mahusiano yetu na mbingu. Oh, na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unapoambiwa zaidi na zaidi, kaa ukijua kuna viwango, kuna level. Kama ninamjua level ya kati, nataka nimjue zaidi na zaidi mpaka level za juu. Katika mchana wa leo, wito unatolewa kama waumini wa kanisa la Kristo, tumjue Kristo zaidi na zaidi.
Na zaidi
Daima kupambanua mapenzi yake nifanye
yale
yanayompendeza, nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi
nimfahamu Yesu, nijue upendo wake,
wokovu wake
kamili.
Niwasihi tuketi. Chorus inasema zaidi zaidi nimfahamu Yesu. Tusiridhike na viwango ambavyo tunamfahamu. Kristo ajaze kiu ndani yetu tuweze kumjua zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ndiyo shauku yako hiyo, nitaomba pamoja nawe. Yako mambo matatu ambayo natamani kuwaombea. Tamani tuombe pamoja. Jambo la kwanza, tamani tuombe kwa ajili ya familia zetu, baba, mama, watoto, familia. Lakini jambo la pili, ninaguswa kuomba kwa ajili ya wagonjwa waliopo katikati yetu, lakini pia na ndugu zetu ambao hawako hapa lakini ni wagonjwa. Jambo la tatu ambalo ninawiwa kuliombea, kuna watu wanafanya kazi, Bwana aendelee kuwabariki katika kazi zao. Kuna watu wanatafuta kazi, Bwana awasaidie. Hayo mambo matatu ndiyo ambayo tutaenda kuyaombea. Tunarudi sumbuku ya kuondoa shida zetu na sogeni tu mpaka huku, sogeni. Taabuni mara nyingi roho zetu zimepona mashakani Tengenezeni njia hapo, watu wasogee.
Mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu.
Beti la pili, kwa unyenyekevu tawasihi tukidumu kusimama, mbe macho. Wapo wagonjwa, sijui ugonjwa gani, lakini kwa imani yeye anajua na wewe unajua. Baba, wagonjwa wote na waleta mikononi mwako, wewe uliye tabibu mkuu. Bwana, ponya Watoto wako magonjwa yakawaache, waweke huru Kristo kwa utukufu wa jina lako. Baba wa mbinguni, wale ambao wana ndugu ambao wengine wako hapa, wengine hawako hapa, huko huko waliko, nguvu yako ya kiungu ya uponyaji Bwana ikawatembelee mchana wa leo, wakapone Kristo kwa jina lako.
Amen. Amen.
Kati yetu hapo wanaofanya kazi, kati fulani vita ni kubwa huko kazini, linda watoto wako.
Amen.
Wapo ambao wanahangaika kutafuta kazi, Kristo wapeleke sehemu ambapo watafanya kazi. Wewe ni mwema daima katika maisha yetu. Asante Kristo kwa ibada hii. Asante wakurugenzi, wakuu wote wa maidara, Baba, washiriki, wazee, watoto, bariki kanisa hili Bwana. Neema yako pamoja nasi, tubariki na kutangazia nuru ya uso wako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.